Tumepeleka milioni 52 hapo hapo shule ya Hope kwa maana ujenzi wa miundombinu ya madarasa. Lakini pia niwape taarifa nyingine, tumepeleka milioni 70 na mapointi kujenga josho pale Makere kwenye mnada wa Makere. Jamani, hayo ni mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya Kasulu kwa maana ya milioni 192. Kwa robo hii ninaamini kwamba kwa mapato ya ndani yanayoendelea kupatikana, sisi kama baraza la madiwani na mkurugenzi pamoja na timu yake tutaendelea kutoa fedha hizo kuhakikisha tunatengeneza miundombinu mizuri na kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya Kasulu. Hilo ni jambo la kujivunia sana kwa kweli. Hizo fedha zote za mapato ya ndani ni juhudi za waheshimiwa madiwani pamoja na timu yote ya mkurugenzi na mkurugenzi mwenyewe. Shughuli kwa kweli inaenda vizuri. Hongereni sana waheshimiwa madiwani na wataalamu wote. Mkurugenzi, kipekee na kushukuru pia kwa sababu wewe ndio unasimamia management yote kuhakikisha shughuli zinakwenda zinafanyika. Wito wangu kwa hii, naomba waheshimiwa madiwani tushirikiane kuhakikisha tunampa ushirikiano mkurugenzi wetu, wakuu wa division na vitengo, kuhakikisha shughuli zote zinafanyika kwa uzuri na kwa viwango vinavyotakiwa. Lakini pia tushirikiane kuhakikisha tunasimamia fedha zote za miradi ya maendeleo zinazoletwa ama na serikali kuu ama na wahisani ama kutoka kwenye mapato yetu ya ndani zinazokuja kwenye kata zetu. Tuhakikishe tunasimamia bega kwa bega ili fedha hizo ziweze kuwa na usalama kwa shughuli ambayo imekusudiwa kufanyika. Maana ya kuwa wahubiri wazuri wa masuala ya amani kwenye kata zetu na vijiji vyetu na vitongoji vyetu kwa kipindi hiki cha uchaguzi. Unajua sera, kuna watu wana sera za uchochezi, sera za uchokozi, sera sijui za nini. Tuhubiri amani ya kutosha. Unajua wewe kama unataka kujinadi, unataka kugombea mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, sijui mjumbe, hata wewe mwenyewe mahala ulipo wananchi wanakujua. Sio lazima utumie maneno ya kashifa au tuwaelimishe wananchi. Tuwaeleze kwamba haya mambo yapo na hata baada ya uchaguzi kuna maisha mengine. Sio lazima uwe mwenyekiti wa kijiji ama hata sisi wenyewe muda utakapofika sio lazima uwe diwani ndipo uishi. Haiwezekani. Kwa sababu kabla ya udiwani maisha yalikuwepo, na ndani ya udiwani maisha yapo, na baada ya udiwani maisha yatakuwepo, ama sivyo ndugu zangu? Kwa hiyo lazima tusikariri tu kwamba mpaka lazima niwe diwani ndio maisha yangu yatakwenda vizuri. Hapana. Tuwaeleze tu watu kwamba wafanye uchaguzi kwa amani, wafanye kampeni zao kwa amani. Kushinda kupo na kushindwa kupo. Kwa sababu kama mnagombea kiti wenyekiti wa kijiji au wa mtaa, mko watano, kwani viti ni vitano, si kimoja? Sasa mmoja huyo ndiye atakayechaguliwa. Kwa hiyo tupeleke ujumbe huu waheshimiwa, kupitia vikao vyetu na mikutano yetu, lakini kwenye migahawa mbalimbali tunapokunywa chai na nini, kila kona tuhubiri amani ili uchaguzi uende salama vizuri. Lakini pia niwakumbushe, baada ya tarehe 27 uchaguzi wa serikali za mitaa ukipita, agenda inayofuata tia maji na wewe, kwa sababu muda unakaribia.